The playlist.
Up.
Ah, shwari shwari mzee baba.
Mzuka.
Kama kawa.
Ngoma ndio hii hapa ya Itakukosti.
Ndio hivyo mzigo uko hewani.
Idea ilikuja na nini?
Idea kubwa imepatikana kuanzia kwanza nimetaka kuongelea sana maisha ambayo nayaona sana mtandaoni, kwa sababu ni watu naona watu wengi wana act maisha, alafu wanakuja kutaka kuona maisha mtandaoni, mtu anataka aige afanye vile ambavyo watu wanafanya, mwisho wa siku anajikuta inamkosti. Mfano mzuri unakuta mtu anadanganywa au anadanganywa na mtu bana, labda ukitupia picha fulani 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 hivi zinaweza zikakuongezea likes kibao, lakini si kweli. Mwisho wa siku unakuta inamkosti. Ya, nikaongelea na maisha halisi ya mtaani kwamba mtu kipato cha buku na honga laki lazima ikukosti mzee.
Umemchana Dogo Janja kwenye hii ngoma. Unasema like, unasemaje? Unasema like sijui maisha ya kuact, unasema bongo bahati mbaya and stuff like that. It's like kama your line umemchana Young D.
Unajua nimeongelea maisha ambayo yapo. Kweli kuna watu ambao wanahisi kwamba wako bongo bahati mbaya, wakati ukiangalia maisha yao halisi ni kwamba wanastahili kuwa bongo na kuzaliwa bongo Mungu kafanya makusudi. Sasa mtu anaposema kwamba bahati mbaya inakuwa kama anakosea, kwa sababu huwezi ukatuektia kwamba kisa tu labda umeshine ndio unasema mi bongo bahati mbaya. Si kweli, ukuta maisha yako yenyewe chini tu kama kawaida.
Okay, sawa. Kuna line pia unasema kwamba kujuana isiwe tabu, fegi unagongea, pambo unagongea, leo pombe club si unaniomba and stuff like that. BTS Ngeli wezi dub.
Yeah. Yeah, ni kweli, kweli huwezi ukadabu beat ya singeli. Yaani namaanisha hapo ni kama naweza nikasema vizuri, namuongelea mfano mtu mzuri ambaye ana force kitu ambacho hakiwezi, anataka kuweka kitu ambacho hakiwezekani. Kwenye mfano mzuri mtu anaweza kusema kwamba mtu anataka awe Ronaldo wakati hata danadana hawezi. Napenda kuongelea hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo mtu analazimisha kwa kujuana isiwe tabu. Fegi unagongea, pambo unagongea, leo unaniomba pombe club. Kuwa na adabu, beat ya singeli huwezi dabu. Ni hivyo mzee, lazima ikukosti.
Kuna wasichana ambao umewachana wanasema umesema like kama sijui wanageza vitu and stuff like that, then kuna post fulani ambazo wanazipost kwenye mitandao ambazo haziko sawa.
Ya, nimesema we dada unayedanganywa na mashosti, picha za utupu ndo na posti itakukosti. Kiki na hizo chura za kubusti na ombea mbea kushinda saluni itakukosti. Ni kweli wapo wadada wengi tu wanajaribu kuiga maisha mtandaoni au wanadanganywa na wenzake, fanya hivi fanya hivi, afu na ombea mbea wanapoteza muda, wanakuta nachengana na muda, lazima iwakosti.
Na kuna washikaji wengine ambao like kama umesema wako kwenye family hivi wanaonga laki alafu kipato chao cha buku.
Jichunge, nimesema kwamba za kujipa stress, kinachokupa stress kinatoka wapi? Kipato cha buku na honga laki, kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Unaona mtu analazimisha kwa sababu huwezi kusema kwamba mkeka usome ndio familia ile. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna kipindi mikeka haisomi mwezi mzima, kwa hiyo lazima ikukosti mzee.
Okay, COYO, ngoma yako ndio hapa tumetoka kuintroduce kwa kifupi sana. Umeshatueleza ngoma inahusiana na nini. Hii ni ngoma yako ya pili kama sijakosea baada ya Njoo Baadaye, right?
Ya baada ya njoo, baada hii ngoma ya tatu baada ya.
No, hii ngoma ya tatu. Yes. Ya, hii ni ngoma ya tatu. Ulikutana vipi na Kid Boy? This time Kid Boy ilikuwa kama vile hana mizuka tena, wasanii ameshafanya nao kazi wengi wamemzingua, na mpaka kuja kukuamini na kufanya naye kazi tena ilikuwaje? Ulimshawishi vipi?
Ya, Kid Boy ni mtu ambaye mi nimefahamiana, nimemfahamu sana kwa sababu ni mtu ambaye ni mkubwa na watu wengi wanamfahamu. Kwa hiyo nimekutana naye katika mazingira ya kutaka kusogeza kazi zangu mbele. Ili nilazimu kumtafuta Kid Boy, na kipindi hicho kweli alikuwa katika mishe za hapa na pale ambazo zilikuwa zinazidi zimemchanganya nyuma, lakini sikujali vile, nikasema labda nikienda na mikakati yangu tutaelewana. Mwisho wa siku nikakuta na mikakati yake, na yeye mwenyewe alikuwa kumbe ananiangalia kwa jicho moja ama jingine, alikuwa ananiangalia, alikuwa anafikiria kabisa kwamba naweza nikafanya kazi na huyu na tukafika sehemu. Kwa hiyo ndipo mfikishia mawazo yangu, akawa na mawazo yake, tukawa tumekutana katika mawazo ya pamoja. Mwisho wa siku tukakubaliana na misimamo yake na mimi na misimamo yangu. Mwisho wa siku tukaamua kwamba kuna vitu ambavyo havipendi na mimi sivipendi, kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye havihitaji nimfanyie, kwa hiyo siwezi kuvifanya, na kuna vitu ambavyo mimi sivihitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku tumekubaliana na tunajua kabisa tuna malengo ya kufika sehemu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba haiwezi kutokea kama ya wengine, na tunaamini kabisa tutafika sehemu ambayo tunahitaji kufika zaidi.
Oh yes, I like that. Wakati kabla ya hii video kutoka, Kid alinicheki, alikuwa anaomba namba ya Q-Boy, and it's like Q-Boy kuna part ambayo ilitakiwa acheze ya mavazi kwenye hii hapa video.
Ya, hiyo ni mipango ya management, na hisi walikuwa katika mizunguko ya kuweza kutafuta baadhi ya vitu, kwa sababu tulikuwa tumejaribu kutumia madesigner pia tofauti tofauti. Kwa hiyo yawezekana katika alikuwa labda kwenye upande wa designing, na naweza nikahisi hivyo kwa sababu tulikuwa ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu, naweza kusema kuyaongelea, kwa sababu management ilikuwa inahusika na hivyo vitu kama alikucheck. Kwa hivyo labda itakuwa ni kwa namna hiyo nilivyoongelea.
Okay, Itakukosti ndio hii hapa imeshatoka, chupa tayari imeshatoka. Share your YouTube situation, Facebook, Instagram, Mitandao ya kijamii, wachane washikaji ambao wanakusikia right now.
Ya, kitu cha kwanza mi napenda sana kushukuru Watanzania, kushukuru watu wote, wasikilizaji wa Times wote. Napenda sana kuwashukuru kwa sababu naona ni watu ambao wanasupport sana mziki wangu na wanafanya kila siku nazidi kuona na hatua zinaongezeka na zinaonekana. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru, afu napenda sana ushauri kutoka kwa watu, na naamini kabisa kwamba watu wanaponipa ushauri ndio wanaofanya mimi nizidi kumove. Kwa hiyo wale watu wanaohitaji kupeana ushauri wa hapa na pale, kunipa comment zao za hapa na pale, na wanaohitaji ushauri kutoka kwangu, unaweza kunicheck Instagram natumia COYOTZ1, namaanisha COYO TZ1. Facebook natumia COYO na Twitter natumia COYOTZ1, namaanisha COYO TZ1. Kwa hiyo unaweza kaja kule tukapeana comment za hapa na pale, na kama vipi unaweza kaenda YouTube ukacheki mzigo wangu ITAKUCOST, na kama hujaucheki mzee itakukosti pia.
Okay. E bana, fresh sana COYO, kukiwa na lolote unadondoka hapa kwenye show la Kibabe, au sio?
Mia mia mzazi.
Alright, so boys and girls, ladies and gentlemen, umesikia ngoma mpya ya COYO ITAKUCOST. Yes, huyu jamaa ni mkali sana wa freestyle. Last time alivyodondoka hapa alituonyesha uwezo wake mkali sana wa freestyle. Kuna session fulani hivi nitaiandaa, alafu utakuja tena hapa, sio nyumbani kwako mzazi.
Mia mia mzee baba.
Yeah, haina noma. So boys and girls, ladies and gentlemen, I done told you leo kutakuwa na special guest kutoka South Africa, Nasty C, dogo fulani hivi mnyama. As soon as akishadondoka Bongo, kwa sababu jamaa inabidi adondoke na pipa na mwewe, atakuja straight kwenye show la Kibabe The Playlist kwa interview fulani hivi exclusive, lakini main show yuko V Money, Vanessa Mdee, V Mkwanja, V Pesa. So you already know, eh? What's up V, ni aje?
Hey, mambo.
Fresh kama kawa.
Uko poa?
Niko fresh, it's good to see you again.
Good to see you.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, so you already know I'll be back na V Money, Vanessa Mdee, but right about now, back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja. Leo ni ngoma za upendeleo zinatoka kwa V Money. Ya kwanza ni Hawajui, ya pili ni Cash Madam. Back to back, alafu tutaanza kupiga mastori na V Money, then atashare list ya ngoma tano anazozikubali mpaka 8 kamili mchana. Mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmy. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter @LilOmmy, to SMS kwenye 0762812406. Mcheki COYO TZ1, mcheki Vanessa Mdee Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, kote anatumia hiyo hiyo. Yeah.
The Playlist.